Sawa, la mwisho ndugu yangu. Bwana nibariki na kikosi cha wachezaji 11 wakiwachanganywa Simba na Yanga. Ni timu ipi inatoa wachezaji wengi, rafiki yangu Wilson Oruma? Tukianza golini hadi mshambuliaji.
Kwangu nafikiri Simba wataingiza wachezaji watatu.
Watatu tu kwenye wachezaji 11.
Yes, nikifanya
Ambao ni nani na nani? Ni nani na nani kama unaweza kuwataja?
Ataingia Henock Inonga.
Aha.
Ataingia Fabrice
Ngoma.
Ngoma, alafu ataingia na Jean.
Baleke.
Yaani kwamba Phiri pale Yanga yuko striker ambaye ni bora kuliko Phiri leo.
Kwa swali langu lilikuwa linataka kwenye wachezaji.
Striker bora wa Simba ni John Otos Baleke ambaye ana goli 6.
Bale. Sawa.
Phiri ukiangalia magoli yake na dakika alizocheza, there's ile goals to games ratio ya Phiri ni hatari sana.
Hapo mmetuibulia mjadala mwingine.
Yani goals to no, ni
Baleke na Phil, nani aanze Jumapili?
Kwangu mimi
washambuliaji tofauti, make no mistake, na hata wanaweza wakacheza hata kikosi kimoja.
nimechagua mshambuliaji bora wa Simba so far. Sawa.
Na ulichokifanya wewe maana yake kwa swali la Maziku kwa timu zote mbili.
Yes, vikosi vyote viwili. Ina maana the rest nafasi ambazo zinasalia golini Djigui Diarra.
Ndio.
Sawa, kushoto nitakwenda na Lomalisa, kulia nitakwenda na Yao Yao. Center back pairing wa Henock nitamchagua Bakari.
Mwamnyeto.
Yes, Nondo Mwamnyeto. Baada ya hapo ina maana viungo wawili wa chini, sio? Maana nitakwenda na hiyo pairing ya
Ya Ngoma umemtaja?
Ngoma na Aucho. Umeelewa?
Alafu juu pale
Alafu juu pale wale watatu nyuma ya mshambuliaji nitachukua wale wa Young Africans wa kama walivyo.
wale mapu wale
Yes, Maxi, Azizi pamoja na Pacome, alafu mshambuliaji mbele ni Jean Otos
na Pacome.
Sasa Wilson, kwa mtazamo huo underdog ni Simba kuelekea mechi ya Jumapili.
Baleke. Naam. Yes, mimi kwangu hii mechi haina 50-50. Kwangu mechi hii underdog kwangu
Au hivi inakuwaje underdog? Yani timu ambayo inamzidi mwenzie kwa point 3 inakuwaje underdog?
Jeff, wewe nilikuuliza hilo swali ukajibu.
No, yani
inamzidi nani?
Mwacha nimsikie Wilson, malizie.
Kwangu mimi mechi hii haina siweki katika mazingira 50-50. Kwangu na mechi inaingia kama ni underdog. Kwa uhalisia huu ambao nimeuweka kwenye comparison ya vikosi, kwenye kikosi Simba wameingiza wachezaji watatu peke yake. Umeelewa? Lakini pia hata ukienda kwenye kwa mfano kwenye msimamo wametie kwa point, lakini Young Africans wamefunga magoli mengi kuliko ni Simba.
Ana michezo mingi.
Yanga amemzidi Simba magoli mangapi?
Angalia msimamo hapo.
No, kwa unavyojua wewe.
Angalia msimamo hapo utaona.
Au hauna the right figure?
Tutambue Yanga ana mechi moja juu ya Simba eh?
Yes, hayo mazingira pia nimeyaweka.
Kwa sababu unajua mi nashindwa kukubaliana na Oruma kwa sababu we might agree kwamba Yanga wana kikosi kizuri collectively kuliko Simba, lakini tofauti sio usiku na mchana kama ambavyo Oruma amezungumza.
Inaweza isiwe ni usiku na mchana. Inaweza ikawa tofauti sio kubwa sana, lakini bado hiyo tofauti ndogo inakupa nafasi ya underdog na huyo sio underdog.
Umeelewa? Na unajua tunapozungumzia tukiwa kwenye muktadha, tukiweka muktadha sahihi, hata kwa mfano kwenye mechi,
Kwenye magoli pale Jeff, Yanga kafunga goli 20, kafungwa 4, Simba kafunga goli 16, kafungwa 5.
yani umeona kuna tofauti ya magoli 4 na mind you Yanga na mechi moja ya ziada, na kwenye goli la kufungwa ni wametofautiana goli moja tu. So yani hakuna hiyo tofauti. Na unajua kwenye muktadha wa mpira, teacher hapo unaweza kutusaidia.
Yes.
Kwa mfano kwenye mechi ambayo ball possession kuna timu moja imepata 55 na nyingine 45.
Yeah.
You cannot say kwamba tumewadominate hawa watu kwa sababu tu ya asilimia 5 possession. Dominance itaanza labda tofauti ya 35 na 65.
Na hapo ulicho dominate ni mpira.
Umeelewa? So haipo yani hiyo kumuita mtu underdog kwenye mechi alafu mind you kuna mechi tatu zilizopita hapa huyo underdog hajafungwa hizo mechi tatu zilizopita.
55% possession umedominate mpira.
Where does that
Sawa.
Jeff, kwa unachotaka kusema ni kwamba
underdog status come from?
Aha. Sekunde 3.
tukienda kwa bookmakers kuelekea kwenye huu mchezo, hii mechi wataitoa labda kwenye odds ya 250 250, ndio tunachotaka kusema.
Ni utashi.
Most likely itakuwa hivyo.
I don't see it. Mimi sioni kama wanaweza kaiweka hivyo.
Most likely. Yani kwamba Simba atapewa 5, Yanga apewe 1.
Possible, possible attack, possible.
So kupewa 5 bado hata kama ni slight advantage, bado huyo mwenye hiyo advantage huyo mwingine ni underdog.
Sawa, tuishie hapo hapo, kila mtu aondoke na imani yake. Kila mtu aondoke na imani yake.
Huwa it doesn't work like that. Haifanyi kazi.